Mara Bwana Yesu alipowaona akawaita, nao vile vile wakaitikia mwito, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, yani wafanyikazi wa kulipwa mshahara. Wakaenda wakamfuata Bwana Yesu. Wakashika njia mpaka sehemu inaitwa Kapernaum, na mara siku ya Sabato Yesu akaingia katika sinagogi akafundisha namna alivyoweza, na watu wote wakashangaa mno kwa mafundisho ya Bwana Yesu. Kwa nini tunatumia hili andiko? Kwa hakika hata shuleni walikuwa wanafundisha, I will make you fishers of men, fishers of men, fishers of men. I will make you fishers of men if you follow me. Hiyo ni wimbo na ni message kubwa sana, na andiko liko vile vile. Kitabu cha Marko 1:17, unasoma taratibu mpaka mstari wake wa 21. Ili andiko lina confirm Yesu alipokuwa akisilimisha watu hakujaliwa siku moja kuwapeleka Catholic, kanisa ya Catholic au Orthodox au Anglikana au Coptic Church au Jehovah Witness au Seventh Day au inaitwa East African Presbyterian Church, au akawapeleka Maximum Miracle, au akawapeleka Minimum Miracle, au akawapeleka Full Gospel, au akawapeleka Half Gospel. Hata kuwapeleka Legion Maria, dini ya Msambwa au Akorino hakuwapeleka. Andiko linasema Yesu aliwapeleka katika msikiti ule alikuwa amezoea kama ilivyokuwa desturi yake ndani ya sinagogi, ndani ya msikiti. Wakafanya ibada. Msikiti huu unapatikana sehemu gani? Nimesema msikiti huu unapatikana Palestine, na hivi sasa twazungumza upo pale pale Palestine. Na nisome andiko moja kuconfirm kuwa msikiti huu upo na ulijengwa na Nabii Suleiman. Kwa sababu ya muda tutakatakata mada, lakini next week tutaendelea kufafanua vizuri kabisa ili wale wanafuatilia mada hii na programu zetu waweze kuelewa na kuconfirm vizuri. Katika kitabu hichi cha Wafalme wa Kwanza au First Kings, andiko linasema, nianzie mstari wake wa kwanza pale 6 kuanzia penyewe. Nasema, ikawa katika mwaka wa 480 baada ya kutoka wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Sikiliza maneno. Wana wa Israeli walitoka Misri wakaenda wapi? Walienda Palestine. Katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake Suleiman juu ya Israeli, sehemu ya Palestine, katika mwezi wa Zivu, ndiyo mwezi wa pili kwa kalenda ya Palestine, waliokuta wa Israeli wakitoka Misri, ulikuwa ni mwezi wa pili katika nchi ya Palestine.
Na wao waliendelea kutumia hiyo hiyo kalenda hivyo hivyo, na hata hivi sasa twazungumza wanaandika hivyo, mwezi wa pili wanaita Siv, ndiyo mwezi wa pili katika kalenda ya Israeli. Akaanza Bwana Suleimani akaanza kuijenga nyumba ya Mwenyezi Mungu. Nabii Suleimani alianza kujenga msikiti wa Palestine. Nayo nyumba hiyo Mfalme Suleimani aliyojengea Mungu, urefu wake ulikuwa mikono 60 na upana wake 20, na kwenda juu kwake nyumba hiyo mikono 30, na ukumbi mbele ya hekalu la nyumba. Sasa hapa wanajaribu kugeuza, wanaleta jina hekalu, wanaanza kubadilisha. Urefu wake ulikuwa mikono 20 kadri ya upana wa nyumba, na upana wake mikono 10 mbele ya nyumba. Basi Nabii Suleiman akaifanya nyumba hiyo, akaifanyia madirisha ya miangaza yenye kimia au kimu cha kuleta mwangaza. Nao ukuta wa nyumba hiyo akauzungushia nyumba na kushikamana na kuta za nyumba hiyo kote kote za hekalu za chumba cha ndani, akafanya vyumba vya mbavuni pande zote mbili. Tukianzia mstari wa 6 next week tutaweza kuchambua kwa urefu zaidi. Hiyo ndio nyumba Nabii Suleiman alijenga, msikiti wa kwanza katika mji wa Palestine. Na huo huo ndio msikiti ambao Yesu alifanya ibada yake, na hata hivi sasa twazungumza upo na ibada inaendelea pale pale ndani. Kwa hiyo tutazungumza kwa urefu zaidi next week, maana mada hii inaendelea. Nikiona hapa ujumbe kutoka kwa Mariam Mohammed akiwa anapongeza kipindi na anatutakia sote Mwenyezi Mungu atatulipa kila la heri pamoja na yeye. Na ndugu yetu Mkristo anaitwa John Waiti akiwa sehemu ya Njiru, na bila kusahau Asia Muhammad kutoka Kibera wakiwa pamoja na Rehema Salim, wote wanapongeza kipindi. Na pale namuona Istabua Daud na Mama Deno, Istabua Daud na Mama Deno wakiwa sehemu ya Kibera, wote wanapongeza kipindi. Kwa hivyo hivi sasa ni saa ya kuchukua maswali ndani ya mada Nabii Isa hakuwa Mkristo wala hatambui Ukristo kuwa ni dini ya Mungu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana. Pia sisi tunakupongeza hapa ndani ya studio. Mwenyezi Mungu akuweke, jaza yako iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpenzi msikilizaji, dakika zikiwa ni 26 zimetoweka baada ya saa 6, tunakukaribisha wewe pia kujumuika nasi ndani ya kipindi Jumatatu ya leo upate kuzungumza na Sheikh one on one. Kama una swali, bila shaka ndo fursa yako kupitia nambari zetu 0727444454 au 0738648881. Siku ya leo Sheikh wetu alikuwa anazungumzia masuala ya Yesu kutokuwa Mkristo ama Nabii Isa alayhi salam kutokuwa Mkristo, or Jesus was not a Christian. Popote pale ulipo, karibu sana. Nambari zetu bado ni zile zile 0727444454, 0738648881. Kuna ujumbe mfupi hapa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Kwa majina ni Abdul Rauf Musyoka Chagu, Ni kupongeza kipindi na Mwenyezi Mungu aweze kumzidisha Sheikh wetu mengi inshallah, inshallah.
Amin, amin, amin.
Amin thumma amin. Anasema kingine nataka kusema ni ombi langu kwa Waislamu wenye wako na uwezo waweze kutusaidia tuweze kujenga msikiti kaunti ya Makueni, sub county ni Kilungu Akna msikiti tafadhali. Mwenye ana uwezo, kuwa na uwezo anaweza akapiga simu kwa nambari ametupatia. Kama kuna yeyote ambaye bila shaka angeweza kutoa mchango wake, nitaweza kusoma nambari mwisho wa kipindi inshallah. 0727444454, 0738648881. Sijui kwa upande wako kama kuna swali lolote tukiendelea kusubiri simu.
Upande wangu naam, mimi naweza ongeza tu kuwa last program tulizungumzia kuhusu katika vipindi vyetu tunaendesha, kuna watu wengine hawafikii redio kule mashinani, na tuka launch program kuwa tulipata changamoto kutoka kwa dada yetu moja anaitwa Asha kutoka Ruiru kuwa tuanzishe kuchapisha hizi mada topic, kisha tunagawa kwa wasiokuwa Waislamu ambao labda katika hizo sehemu hawezi kufika kwa redio au hawana nafasi ya kusikiliza redio.
Naam. Naam, naam. Naam.
Itakuwa ni bora zaidi, maana challenge ipo. Ndugu zetu wa Kristo, pamoja na kuwa wanasema Yesu ndio Mungu, ni mwana wa Mungu, tena alikufa kidogo, wakakaa hawana Mungu, tena akafufuka, tena akarudi akaingia kwa tumbo ya mama, wakasubiri, wengine wakaabudu.
Naam. Naam.
Yani mambo yao ni ya vitimbi kama comedy, lakini wanaendesha ibada yao, wanachapisha like 10 million magazine, wana supply dunia kote.
Naam.
Je, sisi ambao tuna Mwenyezi Mungu wa haki, kwa nini tusitangaze? Kwa nini tusimtangaze mtume wetu? Kwa nini tusitangaze Uislamu? Ndio sasa tukasema tutaanzisha programu hiyo, na nitakuwa niki make sure nimeandika vizuri.
Mashallah.
Tumepata printer ambaye ni Muislamu na amejitolelea atatupatia hiyo service katika malipo ya chini kabisa.
Naam. Naam, naam.
So mimi nikishamaliza kutengeneza program na forward kwake the copy, yeye anachapisha, alafu akishatoa nakala tunagawa katika sehemu.
Anatoa nakala. Mashallah.
Na walinipa challenge kwamba wanataka tuwe na account number ili kila mtu akiwa na kitu aweze kutupa hapo. Na hivi sasa nilipitia Safaricom asubuhi, nimeshafanya hiyo application. Kwa hivyo kufikia on Wednesday hiyo account itakuwa imetoka, na tutakuwa tukiwatangazia, wanaweza kutuma mchango wao hapo, inaingia direct kwa yule atakuwa akichapisha hizo document, ndio na sisi tuweze kumtangaza Mwenyezi Mungu, mtume wake na dini ya Kiislamu.
Inshallah. Wazo.
Naona hilo ni jambo ambalo lilikuwa changamoto kwetu, maanake gazeti ambayo tuko nayo peke yake ni Friday Bulletin, na ukiangalia kwa hakika wale wanahitaji sana kujua Uislamu ni hawa ambao tunawacha nyuma, wanaitwa John na Mary, na hawa pia ni miongoni mwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tusipowashughulikia leo, siku ya Mlikiyama tutakuwa masulu, tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Allahumma salli. Ulifanya nini?
Naam, naam.
Bila shaka.
Kwa hiyo hiyo program tumeianzisha, na I hope by next week tutakuwa na hiyo bill number ambayo tutawapatia, watatuma chochote kile watapata, ndio yule bwana naye aweze kuchapisha, na tutagawa sehemu zote Nairobi, na hata ikiwezekana tutatuma kule mashinani kama vile Machakos, Kitui, Murang'a, Kiambu, Nyeri, kuelekea mpaka sehemu ya Kisumu na kule Kajiado vile vile, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, iwapo Waislamu watasimama na sisi. Naam.
Bila shaka ni wazo nzuri, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi muweze kutekeleza.
Amin.
yale ambayo mnanuia kufanya. Sana sana hapo kwa mashinani nadhani kuwa ndo mnafaa kulenga zaidi, kwa sababu wao kupata information inakuwa ngumu sana kwao, kwa sababu labda TV, radio si kitu ambacho kila mtu anaweza kuafford kule mashinani.
Amin inshallah. Naam, naam. Sana. Naam. Kweli.
Wakati ambapo mtapatiana hizi nakala, these leaflets kwa the streets, different streets ama zile misikiti ambazo ziko huko, bila shaka itakuwa jambo nzuri, maanake itaweza kunufaisha Waislamu wengi inshallah, na wasiokuwa Waislamu at least wafunguke macho, wajue, waweze kutofautisha ukweli na isiyo ukweli.
Naam. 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 Unaona, unaweza kutembea kule mashinani, mtu anakuona
Naam. Mhm.
mkiwa Waislamu, umetembelea Muislamu, alafu namtolea assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mhm. Naam. Mhm.
Yeye anaitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule Mkristo yuko pale kando hajui maana ya assalamu alaikum na hajui si salamu hata Yesu ametumia.
Mhm. Mhm.
Sasa je, itamfikiaje ndio wakati anasikia Muislamu anatoa salamu ajue ni salamu ya manabii na ni salamu Yesu?
Ya kumtakia heri pia.
Naam, naam, ni dua ambayo dua hii inatakiwa kila mmoja atolee mwenzake na anayepokea asikie.
Mm. Eh. Mhm. Mhm.
Naam.
Mhm. Tukipokea simu ya kwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRAFM.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah. Karibu.
Huyu Ramadhani Mufati huyu wa Embakasi hapa.
Karibu Ramadhan.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametujalia tungali tupo.
Amin.
Na pia ndugu yangu Ismaili hapo, mimi nampongeza kwa sababu ya kazi njema anayoifanya, kazi ambayo anayoitangaza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Mhm.
Kwa maana Ismaili kupitia sisi kuwa Waislamu alitulingania, mimi alinilingania, tulikuwa nikipiga simu hapo tuna hata namjibu kwa hasira mpaka hata yeye akijibu ili nakataa.
Mm. Mhm. Mhm.
Nilikuwa nikipinga mtume, hata siku moja hata nikatusi, lakini wakawa sasa saa zingine wananikatia simu wakati ule Ramadhani Ali alikuwa hapo, alipokuwa hapo studio wakati huo akaniambia, Mufati, wakati mwingine ukijibu ukiwa ukichanganya matusi katika hiyo, lakini ikawa mimi nilikuwa natafuta ukweli, lakini ukweli nikaupata.
Mm.
Ismaili alilingania mimi kwa muda mwingi sana, sio siku moja, ilichukua karibu mwaka mzima.
Mashallah. Mhm. Mm.
Mimi nikiwa tunajadiliana na yeye kwa muda mwingi wakiwa hapo, lakini nilipata kusilimu, nikapata kujua ukweli, nikajua mtume kwanza, nilifahamu mtume, nikaingia katika kuamini Qurani.
Mhm. Mhm.
Kwa maana kitu kinasumbua watu wengi ni ile ya kwamba kutomjua mtume.
Mhm.
Wakimjua mtume, basi watajua kweli Qurani ni yake. Kwa maana Qurani kabla hawajaifikia Qurani, lazima wajue huyu mtume aliyotumwa kwao ni nani.
Mhm.
Ndio wakijua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakijua hivyo, basi watakuwa wanasimama katika ile kujua Qurani ina kweli.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo iliamini Qurani, kujua mtume vile alivyoteseka, na kweli mtume kama angekuwa sio hakutumwa na Mungu, basi angepigania utajiri, kwa sababu nyakati zile angepata ngawira nyingi na tena angesimama.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini mtume tunaambiwa kwamba wakati alipokufa mtume akitoka katika dunia hii hakuwa na chochote katika nyumba yake nyakati hizo, kwa sababu alikuwa anapigania dini na akatoa sadaka zote katika kwa watu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mimi kenye naweza kusema kwamba ndugu zangu Waislamu wale wako yani wale wataingia katika Uislamu, na kitu na mimi naweza kusema katika kina Odhiambo na wengine na kina Daudi ni wawaja kabla hawajakuja waingie katika nuru ya Uislamu na Ismaili naomba Waislamu, ndugu zangu Waislamu wasimame na Ismaili katika kazi hiyo anayoifanya, kwa sababu wakisimama naye watakuwa wamemsupport ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yaumul kiyama atakuja kuangalia, je, kazi yangu iliyofanyika katika Iqra.
Mhm. Mhm. Mhm.
Najua Iqra itakuja kuwa miongoni kwa katika ile shule itakapoangaliwa na Mwenyezi Mungu zaidi, kwa sababu hiyo ndani ya Kenya hatuna shule ya, yani redio ya Kiislamu isipokuwa Iqra. Ndani ya Kenya ile ambayo inajulikana kabisa na imefanya mpaka sisi tukasilimu Iqra.
Mhm.
Naam.
Amin.
Iqra ndio imetufanya sisi tukasilimu.
Naam.
Kupitia hapo tukachuana na wengi mpaka wewe Ramla tukachuana na wewe kupitia kwa hiyo Uislamu Iqra.
Mhm.
Kwa hivyo mimi sina mengi ya kuendelea kusema isipokuwa kenye naomba Waislamu wasimame, Waislamu wasimame Wajitolee vile Mtume alipofika kule Madina alisema nini? Aliambia kule Yathriba huko Madina, akasema kila mtu wale wametoka Maka Muhajirina wasimame na wao, kila mtu asimame na mmoja mmoja, wakapata kusimama na wao. Sasa wale watu walitoka huko Maka wakapata nguvu, Uislamu akapata nguvu kupitia kwa sababu ya ukarimu uliofanyika kule Madina, Mtume alipoyatamka maneno yale. Lakini leo hii unakuta Waislamu wetu na ugumu, wanasema wanaona kwamba support kazi ya Mwenyezi Mungu, wanaona kana kwamba wanatajirisha mtu, lakini ile ni kazi Mwenyezi Mungu ameitoa. Hii ni faradhi Mwenyezi Mungu ameifanya. Sema katika Qur'ani kwamba katika Sura Al-Baqara kwamba toheni ile tulio waruzuku nyinyi kwa ajili ya kwa njia ya Mwenyezi Mungu, yani mtekoso wa Allah, lazima ifanye hivyo. Shukrani sana.
Shukran sana bila shaka Ramadhan Mofat. Mwenyezi Mungu akubali dua zako na dua za Waislamu kwa ujumla. Iqra iendelee kupepea inshallah.
Amin.
Na kipindi cha dini ya haki pia Mwenyezi Mungu akuwezeshe wewe Sheikh wetu Ismail Ofwale, akupe nguvu, akupe sabar inshallah ya kuweza kuendeleza kipindi ili wengi wapate kunufaika inshallah.
Amin. Sote inshallah. Naam, naam. Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa sote, wote ambao wanapiga simu kwa kuchangia, wale wanatuma message na wale wanasikiliza nyumbani bila kuchangia.
Amin. Naam.
Hapa naona Asha kutoka Kamulu amechangia pia kipindi, yeye ndio alikuwa, naweza kusema yeye ndio alipropose na nikachukua hiyo kazi na mimi nikaanza kuimplement, na inshallah hivi sasa twazungumza, it is in the pipeline, na bila shaka tutafaulu.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iqra FM.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mbindi lamda.
Mariam Mapangani, karibu sana.
Naam, hali zenu mko wazima hapo?
Alhamdulillah, tunashukuru. Hofu kwako.
Mashallah, mashallah, umepotea siku hizi tupatani bwana we.
Nipo sasa.
Uko salama?
Salama alhamdulillah.
Salimia bwana hapo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Napongeza kipindi.
Naam.
Mimi sina mambo mengi ya kusema, ni kusema Mwenyezi Mungu amulipe duniani na kesho mulikiama.
Amin.
Amuongoze huyu ndugu yangu, amupatie subra na amupatie umri mrefu, atulinganie kwa dini. Na Wakristo wawache kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu hajazaa wala hajazaliwa.
Kweli.
Naam.
Ni alindi wa ni ulandu wa namia kula hukufu na hadi hakuna kichaiguanana na Mwenyezi Mungu. Mungu haina mwana wala haina mtoto.
Naam. Kabisa.
Makuja kwa dini, masome Qur'ani, masome Biblia, hata makisema Biblia wasome, masome pamoja na Qur'ani, majua Mwenyezi Mungu, najua Mungu hajazaa wala hajazaliwa, Mungu haina mtoto. Yeye ndio mwenye kuumba mbingu na ardhi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana Mariam Mapangani. Dakika zikiwa ni 40 zimetoweka baada ya saa 6. Mpenzi msikilizaji, uko nazo takriban dakika 15 pia wewe kuchangia katika kipindi siku ya leo ama Jumatatu ya leo kupitia nambari 0727444454 au 0738648881. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iqra FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Binti Ramla Abdi
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
pamoja na Sheikh wetu Sheikh Ismail Okwale, na wapongeza nyinyi hapo studio,
Naam.
Shukran sana.
nakipongeza kipindi hiki mashallah, nampongeza Sheikh Ismail Okwale. Mimi mhubiri Ramadhani Mbwana namuombea kila la kheri, namuombea baraka katika nyumba yake,
Amin.
Amin.
baraka katika kazi yake dawa, na katika kizazi chake Mwenyezi Mungu amjalie watokee vitume ambao watakuja kuwa kama baba yao,
Amin. Naam. Amin. Amin.
Amin thumma amin.
wautetee Uislamu.
Amin.
Amin amin.
Na pia nawaambia ndugu zangu Waislamu, ukisoma katika Suratul Saf tunaambiwa tuminuna billahi wa rasulihi watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun.
Ta'lamun. Naam.
Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Saf, Suratul Saf, watu wasaidie katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tena Mwenyezi Mungu ameanza kwa mali yenu, Kisha akamalizia kwa nafsi zenu.
Naam.
Kwa hivyo tuna mashehe wazuri kama Ismail Ofwale.
Naam.
Kitu anachohitaji huyu shehe ni misaada, azunguke Kenya nzima na nje ya boda zetu, afikishe kalma la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Muhammadun Rasulullah.
Pia nikiondoka hewani namwambia ajaribu kuvinjari, sababu target sio tu Wakristo peke yake, kuna wengine hata hawana dini, kuna mabaniani. Aingie pia afanye utafiti katika vitabu vya mabaniani kama Gita na kadhalika. Na mwisho wa mambo namuomba wiki ijayo inshallah, akiwa studio kwenye Uhai na Uzima, alete mada ya mazazi ya Mtume kupitia vitabu vingine. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Challenge hapo kwako.
Naam, bila shaka.
Uangalie vitabu vingine pia, uangalie yale ambayo wanasema, ili tusiweze kusalia kwa tofauti ama similarities ya Biblia na Quran.
Naam. Nafikiri labda shekhe hakuwa, manake hiyo mimi naweza sema ndio tulianza nayo. Tumemaliza hiyo program, labda nitaileta tu kufanya ile summary inshallah. Naam.
Ehe, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iqra FM.
Yes, jambo, mimi ni Odhiambo.
Naam.
Niko na maswali hapo.
Yes.
Swali langu la kwanza, duniani kuna dini mingi yenye imani tofauti tofauti, wengine wanaabudu jua, miti, mawe na kadhalika.
Naam.
Swali langu ni kwamba ni kwa nini ni hulka au mazoea yenu ninyi Waislamu kutumia uhuru wenu wa dini ya Kiislamu vibaya kwa kushambulia imani ya Kikristo pekee yao na wala sio imani ya dini zingine zisizo za Kikristo au za Kiislamu, ilhali Wakristo pia wana haki ya kumwabudu Yesu Kristo kama Mungu wao, kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili yao, kama vile ninyi pia muna uhuru wenu wa kumwabudu Mungu wenu Allah, na hatuna shida na ninyi. Swali la pili, mimi sijashangaa na vile unavyoshabikia faida za dini za Kiislamu na kudai kwamba ni dini ya Allah aliyokuja nayo Adamu na kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu na kudai kwamba nayo dini hiyo yani Muhammad naye alikuja na hiyo dini. Swali langu ni kwamba ikiwa dini hii ya Kiislamu haikuweza kumwokoa Adamu asianguke dhambini, na hivyo hii dini ya Kiislamu ikafeli vibaya sana na kupelekea Rumi 5:12 na 6:23 kusema kwamba kupitia kwa mtu mmoja Adamu dhambi iliingia ulimwenguni na hivyo mauti ikawafikia watu wote, na mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa ni kwa nini unatudanganya kwamba hiyo dini iliyofeli ni dini ya Mungu na ilhali Mungu ashinde? Na kama Muhammad hakutaka kuamini katika Ukristo, si afadhali angetafuta dini nyingine, lakini sio hii ya Adamu ama hii ya Kiislamu iliyofeli. Swali langu la tatu, ikiwa mnadai kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu na Wakristo ndio waliobadilisha kudai kwamba Yesu alikuwa yani Yesu hakuwa Muislamu, basi iko wapi ushahidi wa kimaandiko? Tafadhali Bwana Ofwale, nipe maandiko hapa, ndio inaletaka shida mimi na wewe. Nipe maandiko kutoka kwa wale Waislamu waliotembea na Yesu, utusomee leo pamoja na Kurani ili niweze kuamini kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu. Swali langu la nne, mimi ninaamini katika Biblia 100% na sioni nikisahau yani nikiamini kitabu kingine cha kidini kwa sababu ni vitabu vya uongo. Swali ni kwamba tarehe 8 mwezi wa 4 Aprili mwaka huu 2024, msikilizaji Aburera alikuuliza swali na kutaka kujua kama mimi Odhiambo nimesilimu kwa yani kuwa Muislamu, lakini ukamjibu kwa uongo kwamba ulinitumia Kurani. Na tena tarehe 19 mwezi Agosti mwaka huu 2024 ulidai kwa uongo kwamba umeshanitumia Kurani. Swali ni kwa nini huwa unadanganya kwamba umeshanitumia Kurani na hujafanya hivyo? Je, huwa unamaanisha nini na huo usemi wako?
Hebu nimalize na swali la mwisho kwa sababu sijasikia mtu akikurushia swali hapo. Nimalize na la tano. Imekuwa ni hulka yako kwamba ukisha shindwa kuyajibu maswali yangu unaanza kuleta vijisababu kusema mara Odhiambo niko na hasira, mara nina siasa, oh, ninachanganya githeri na mutura, sijajibu swali lako. Sasa swali ni kwamba ni kwa nini wale ambao ulitangulia kuuliza wewe maswali na kupongeza kipindi, wewe uwaulizi ni kwa nini hawajajibu swali lako, lakini mimi nikiuliza swali unasema kwamba ati ninakwepa swali lako. Kwani mimi Odhiambo ndio umeniwekea sharti kwamba lazima niwe nikijibu swali, lakini wengine wanapita tu nyewe?
Shukran.
Asante sana.
Asante sana, maswali mazuri.
Shukran sana Bwana Odhiambo. Kukutetea tu kidogo Sheikh wetu Ismail Ofwale.
Naam.
Nadhani mahali pia Odhiambo huwa anakosea wakati ambapo mimi nimeweza kushuhudia hapa ndani ya kipindi ni kuwa wakati ambapo anapiga simu.
Naam.
Kwa mfano kama saa hizi tuna takriban dakika 7 hivi zimesalia kabla ya kutamatisha kipindi.
Naam.
Na huwa kuanzia awamu ya pili tunapatia msikilizaji fursa. Kama kweli umemaliza awamu ya kwanza na umesikiza kwa makini, fursa unapata katika awamu ya pili.
Naam.
Kama una maswali mengi kama msikilizaji, bila shaka unakuwa wa kwanza kuuliza yale maswali, ili pia Sheikh wetu Ismail Ofwale pia awe na nafasi ya kuweza kujibu yale maswali yote, kwa sababu dakika 7 ama dakika 6 na maswali 5, bila shaka Odhiambo pia wewe kwa upande wako utakuwa kwa mfano unamdhulumu kwa upande wake. Hiyo ni maoni yangu kama Ramla Abdi.
Naam, naam, shukrani sana. Kwa hakika Odhiambo si wa kwanza. Umemsikia Ramadhani Moffat amesema alikuwa na hasira, na sidhani kama kuna mtu mwingine alikuwa na hasira kama Ramadhani Moffat.
Naam.
Kisha tulikuwa na pasta mwingine alikuwa anaitwa Onyancha. Walikuwa pamoja na Bwana Odhiambo.
Naam.
Na tuliweza kuendesha na wao mpaka pale ilifika. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akamuongoza Ramadhani, akaona haki, akaingia. Wale wengine walibaki nyuma, na ndio unaona kila mara Odhiambo Ramadhani Moffat akipiga anawakumbuka, manake walikuwa pamoja. Tukija kwa Odhiambo, niko na hakika tukiwa Adams na Odhiambo hivi anazungumza, ana namba yangu ya simu. Tuliwahi kuwasiliana na yeye kwa njia ya simu, nikatafuta translation English Quran, nikamwambia njoo. Alikuja Radio Iqra Adams na hakuingia kwa kipindi, alikaa kwa waiting room mpaka nilipomaliza kipindi nikampata yuko pale, nikampa Qur'an.
Naam.
Na alipiga simu wakati mwingine akasema nimesoma Qur'ani yote nimemaliza.
Masha.
Nikamwambia Qur'ani Waarabu wenyewe wamesoma, hakuna siku wamesimama wakasema wamemaliza. Kuna mascholars wamesoma Qur'ani, hauwezi kusikia akisema amemaliza. Manake Qur'ani na utaratibu wake, na ile wewe tulikupatia ilikuwa ni translation. Kutranslate aya au sura moja kama hii Mariamu wa Pangani amepiga akaisoma Suratul Ikhlas, ina translatiwa na vitabu karibu 10, na kila kitabu kimoja kiwa na page karibu 200. You can imagine.
Yes.
Kwa hivyo Odhiambo, niko na hakika ni wewe Odhiambo na hakuna Odhiambo mwingine, na kama kuna Odhiambo mwingine basi utaconfirm. Na je, haukupiga siku moja simu ukasema umesoma Qur'ani niliyokupatia na ukaimaliza? Haukumbuki hayo maneno? Mimi siwezi kusahau. Siwezi kusahau mtu yoyote nimezungumza naye katika njia ya kujadiliana dini, siwezi kusahau. Na sahau ule nimesilimisha tu, manake labda kwa sababu ya amekaa mbali na mimi naweza kusahau, lakini yule ambaye tumejadiliana naye siwezi kusahau. Kwa hiyo Odhiambo, kuna mwaliko ambao tumekualika rasmi. Unajua ni vizuri sana ungekuwa hapa tunakuona hivi.
Uzungumze, wacha hizi dakika 5 unazungumza alafu unaweka maswali unaondoka. Inabidi haya maswali ni ya weke pending, ni yamkie next week. Na hizi mada zote mfululizo kuanzia kwa Yesu kuja kwa Muhammad, nimerudi kwa Yesu. Hizi mada zote nimezipanga kwa sababu wewe upate faida pamoja na wengine wasikilizaji. Lakini bado unaleta challenge. Ndiyo, kuna bwana alipiga simu, maanake ulikuwa umenyamaza, tarehe 8 mwezi wa 4 2024. Akauliza Odhiambo alienda wapi, mbona amenyamaza? Je, alisilimu? Nilimjibu nikamwambia bado anaendelea kusoma Qur'ani, nikiwa na imani ni kweli unaisoma Qur'ani na Qur'ani unayo, na kama ulipoteza pia hatujachoka kukupatia nyingine. I have a copy, English translation. Just organize yourself, come, I'll give you inshallah. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kufundisha, na uzungumze na hasira, uzungumze na furaha, ukiwa na matusi, uwe na maneno mazuri, yote tunayapokea, maana mti wa matunda ndio urushiwa mawe. Hauwezi kupata mtu akiwa anaenda kwa ule mti unaitwa mkinduri anaurushia mawe na una matunda, atakuwa ni mwenda wazimu. Lakini mawe yanarushwa kwa mti wa matunda. Kwa hivyo hiyo ni faida yetu na ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Odhiambo, namna unavyozungumza, kuna wakina Abu Jahal walizungumza mambo ya ajabu, mpaka kuna aya ndani ya Qur'an walimsema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walisema maneno ya ajabu. Si wewe wa kwanza, si wewe wa kwanza. Kwa hiyo tunakukaribisha sana na tunafurahi tukiona unapiga simu. Katika nchi yetu ya Kenya tuna 99.909% Christian propaganda, wana preach, wanatangaza, wanatumia kila aina, lakini umewacha hiyo yote ukaja kufungua 0.001% Media Islamic Radio, unaisikiliza hiyo. Unaona hapo faida yake ni nini? Anayesikiliza na kumkasirikia Odhiambo, nataka kumkumbusha kuwa kuna sababu maalum, na sababu ile ya Odhiambo kusikiliza Radio Iqra ni shahada, na tukishirikiana sisi wote kumsaidia Odhiambo, kesho kutwa Odhiambo atasilimu, atakuwa sawasawa na Ramadhani Moffat. Kwa hivyo mimi nafurahi ukipiga simu, najua kweli unafuatilia vipindi zetu, na ule ule Mwenyezi Mungu aliyekupa imani ya kusikiliza Radio Iqra ndio atakupa hidaya, na kesho utasilimu na tutakuita Abubakar Siddiq inshallah.
Inshallah biidhnillah.
Nisome aya moja. Amesema nimuoneshe Waislamu wale walitembea na Isa bin Maryam akiwa Muislamu.
Naam.
Na kusomea, sikiliza Quran sura ya 3 aya ya 52. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, anasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim. Lakini Isa bin Maryam, Yesu mwana wa Mariamu, alipoona ukaidi wao umeshtadi, alisema, je, ni nani wa kutangaza? Ni nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu ya yaani Uislamu? Wanafunzi wake wale nilisoma katika Biblia, kama unakumbuka Odhiambo, nilianza na andiko kwa Biblia. Wanafunzi wake wakamwambia Yesu, sisi ni wasaidizi wa kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumemwamini Mwenyezi Mungu na tunashuhudia kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, yani sisi tumeshakuwa Waislamu na imani yetu ni Uislamu. Basi Mola wetu tumeyaamini ulioteremsha katika kitabu hichi na tumemfuata mtume, basi na sisi tuandike pamoja na washuhudiao Na wakasimama katika haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni wanafunzi wa Yesu ambao walimsaidia kutangaza dini ya Uislamu. Sijui muda uko vipi, manake sipendi kuanza topic kama muda umeisha. Naona muda haupo. Maswali ya mengine ya Odhiambo yote nimeandika hapa. Odhiambo, siwe na wasiwasi, mimi nitayajibu, na nakuomba Mungu akikujalia next week njoo hapa kwa kipindi nijibu maswali yako tukiwa na wewe one by one. Na ikiwa nitakosa kujibu moja, piga simu, niambie tu pale pale, Ismail hujajibu hili swali, nitaweza kujibu inshallah, maanake tutakuwa tuko na wewe. Na kama ulipoteza namba yangu, chukua namba yangu, tuma hayo maswali kwa simu yangu yale unaona sijayajibu. Namba yangu ni 0722 210 274. Chukua hiyo namba, andika, tuma maswali yale unaona sijajibu, alafu utaniambia kama nimejibu au sijajibu. 0722 210 274. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakusaidia na Mwenyezi Mungu atakuongoza. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Shekh wetu Ismail Ufale. Shukran sana msikilizaji kwa kujumuika nasi Jumatatu ya leo. Insha Allah mpaka next week Jumatatu kuanzia saa 5 tutaweza kujumuika naye tena Sheikh wetu Ismail Ufale katika kipindi Dini ya Haki. Popote pale ulipo, na kuaga tu kwa kusema maasalam.